Unaangalia Juu Media.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu ambaye ametuwezesha leo hii kukusanyika tukiwa na afya njema, wenye furaha na bashasha kubwa katika kuadhimisha shughuli yetu hii ya kihistoria ya ukabidhiaji wa vyeti baada ya mafunzo marefu yaliyofanyika mwezi wa 7 uliopita kwa wasafirishaji wa pikipiki na bajaji. Pili, nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kwa uamuzi wenu wa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo ya ukabidhiaji wa mafunzo ya pikipiki na bajaji. Ndugu waalikwa, naomba nichukue fursa hii adhimu kuwapongeza na kuwashukuru kwa dhati viongozi wetu wawili, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sambamba na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zao kubwa wanazozichukua katika kuhakikisha wananchi wao wa Zanzibar wanaendelea kuishi kwa amani na wanafurahia matunda ya nchi yao. Juhudi hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025 pamoja na ahadi za Mheshimiwa Rais alizoziahidi kwa wafanya biashara wa usafiri wa bodaboda juu ya kuimarisha biashara hiyo, na leo tuko hapa kwa ajili ya mwendelezo wa urasimishaji wake, na lengo kuu ni kukabidhiana vyeti baada ya kuhitimu mafunzo hayo. Lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ni kuongeza ajira ya vijana, ambapo sekta ya usafiri wa bodaboda inachangia kwa kiasi kikubwa ajira hizo. Aidha, mafunzo haya yalifanyika katika kila wilaya Unguja na Pemba ili kuwapunguzia wananchi kufuata mafunzo hayo kwa umbali mrefu. Ndugu waalikwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha kuwa inawawezesha wananchi wake katika nyanja zote za kiuchumi na kijamii. Kukamilika kwa mafunzo haya kutafuatana na kukabidhiwa vyeti leo kwa madereva wote kama ni kielelezo cha kufanya biashara ya usafiri kwa umma. Hii itawasaidia kuinua uchumi wenu binafsi, lakini pia kuinua uchumi wa taifa letu. Sote tunafahamu kurasimishwa kwa biashara hii ni chachu ya maendeleo kwa vijana wetu hapa nchini. Tunachowaomba ni kutekeleza kwa vitendo yale yote mlioelekezwa na wakufunzwa mafunzo haya. Naomba hapa niwapongeze wilaya ya Micheweni kwa kuwajali wananchi wao na kuhakikisha madereva hawa wamepunguza ajali kama takwimu zilivyotajwa. Lakini kuna msemo wa Waswahili wasema hivi, mgema akisifiwa tembo hulitia. Kwa hiyo msije kuwa hao wagema waliosifiwa baadaye wakachafua. Hiyo juhudi, endeleeni kuhakikisha usalama wenu, lakini pia muhakikishe usalama wa abiria wenu. Kwa hiyo naomba mukae pamoja mujadili, au tukae na mimi tujadili ni namna gani tutakuwa rasmi. Sipendi kuwaona watu wangu mara nyingi wahangaishwa ama ni watu wa mamlaka au wahangaishwa ni watu wa usalama barabarani wakiwemo polisi, eti nini, kuna makosa tu yalitendeka. Niwaombe, kosa la kibinadamu litabakia ubinadamu, lakini yale ya makusudi tujiepushe nayo ili kuweza kufanya kazi zetu kwa weledi na urahisi zaidi. Lakini kulitolewa changamoto nyingine hapa, wakasema kwamba bado kuna watu hadi sasa hawajashiriki kwenye hayo mafunzo. Niwaahidi kwa kushirikiana tukiwa pamoja kadiri muda utakavyoruhusu, kwa wale ambao hawajapata mafunzo waliopo kwenye jimbo letu la Konde, tutakuwa pamoja katika kuhakikisha wote wanaingia kwenye mfumo rasmi ili wawe wasafirishaji bora. Lakini na wale ambao hawana leseni, niwaombe basi uhakikishe kwamba una leseni yako wakati wa kufanya hii kazi, ili kujiepusha wewe mwenyewe, lakini pale ambapo itatokea athari ya kibinadamu, kwa mfano umefanya ajali isiyotarajiwa, pengine hata mtu akafa, ukiwa una leseni ile ni kinga. Kwa hiyo ukiwa huna leseni uweze ukaingia hatia kubwa. Kwa hiyo hizi changamoto zilizotajwa Niwaombe siku hiyo tukae pamoja, tupange twafanyaje ili kuhakikisha hatuingii kwenye haya makosa yasiyo ya lazima. Baada ya hapo, kwa kumalizia, napenda nichukue fursa hii kwa kuwapongeza nyote mliohudhuria katika shughuli hii. Namuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie upendo na utulivu pamoja na kuipenda nchi yetu. Wakati vikitokea vita, waathirika na wahanga wakubwa ni sie wanawake. Jimbo letu limezungukwa na kisiwa chetu kimezungukwa na bahari. Fujo tu likianza, wanaume nyote mwadapia madau, mwatukimbia, mwatuacha sie na mimba, sie na watoto, na sie ndio tunaopata hizo changamoto. Kwa hiyo niwaombe muwe mabalozi wazuri kwa vijana wenzenu, kwa sababu vijana ndio walio na mihemko. Muwe na vijana wajumbe wazuri kudumisha amani ya nchi. Ukapata we mhogo wako ukenda ukapika, hata kama ni mtupu, lakini ukawa walala na amani, ni jambo la pekee lenye faida kuliko kuingia kwenye migogoro isiyo lazima. Kwa hiyo vijana niwaombe, msije mkatumiliwa visivyo. Kipindi kinachokuja kitakuwa ni kipindi nyeti, na nyote mwajua kipindi hicho vijana ndio mnaofanywa muhanga, mwafungwa kengele. Vijana msikubali, bora uwe dereva wa bodaboda, lakini ukirudi walala nyumbani ukiwa una amani wewe na familia, kuliko kujaingia ukaingia kwenye mgogoro ukawa walala kituo cha polisi au gerezani kwa sababu tu zisizo za lazima, na pengine huyo unayemsaidia hata akiwepo wewe hakusaidii kitu chochote. Kwa hiyo nawapenda sana, nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awalinde, awaepushie ajali, awatunze, mwe rasilimali njema ya nchi hii.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.